Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Valentine imekwisha. Siku ya leo Boxing Day ya Valentine Day inakuwaga ni mtaachana tu, sijui unanielewa. Yani siku ya jana ilikuwa ni Valentine Day. As you know, sikukuu ikiwa jana, kesho yake inakuwaga Boxing Day. Sasa Boxing Day ya Valentine Day huwa tunaita mtaachana tu, yani lazima mtaachana tu. Nye pigeni pigeni kona, jidaini jidaini, lakini mtaachana tu. Hiyo ni kauli inayotumiwa na wataalamu wa mambo kwa zile kapo ambazo zinasumbua pa town. Bane, as you know, siku ya jana ilikuwa siku ya wapendanao, ilikuwa siku ya watu ambao wako kwenye mahusiano na ni main chick, sio side chick. Kama mtu wako alikuwa amekufanya we ni side chick, siku ya jana sidhani kama ulipostiwa, na kama ulipostiwa uko status jua kabisa uliona mwenyewe. Jamani, siku ya jana kama ulipostiwa alafu kuomba lisiti, basi jua kabisa ulijiona mwenyewe. Kuna mtindo mtu anaweza akakuposti kule WhatsApp status alafu akahide watu wengine wasione, ukawa unajiona we mwenyewe, ukaanza kujishebedua wewe unapendwa, kumbe unajiona we mwenyewe. It's better ungedai risiti ujue kama je, watu wote wameona au ulikuwa unajiona we mwenyewe. Sasa siku ya jana kama nilivyokuambia hapo before kwamba ilikuwa ni siku ya wale main chick, wale side chick kidogo waliwekwa kando, na kuna dada mmoja mrembo huyu mzuri namwongelea Tessy Chocolate, ameendelea kuzua balaa, ameendelea kuzua taharuki kwa hii kauli ambayo ameiongea. Inaonyesha dhahiri kwamba kabisa yeye pamoja na Diamond Platnumz wana kuchi na niliu. As you know, lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Hii ni baada ya kumjibu shabiki mmoja anayefahamika kwa jina la Umi Umi. Hapo Diamond na Tanasha walikuwa bado hawajapostiana na ilikuwa siku ya Valentine. Walikuja kupostiana jioni kabisa, kitu ambacho kiliwastaajabisha watu wengi. Diamond hajamposti kabisa Tanasha siku yake ya Valentine Day, lakini Tanasha aliposti picha ikimuonyesha Diamond Platnumz mkono wake, wote walikuwa kule Naivasha, walikuwa wakiponda raha kule, mkono wa Diamond Platnumz pamoja na mkono wake Tanasha Donna Oketch wakigonga cheers na vitu kama hivyo wakiwa huko Naivasha nchini Kenya. As you know, Diamond Platnumz tarehe 15 siku ya leo anakiwasha pale nchini Kenya Naivasha kwenye tamasha la Koroga Festival. Sasa kitu kilichozua taharuki ni baada ya Tessy Chocolate kuposti picha kisha kuandika Happy Valentine's everyone, akika emoji ya kopa, then akasema me love you all, akika emoji ya kopa, then akasema my love kokote ulipo na kupenda, my love kokote ulipo na kupenda. Sasa anadai kwamba love wake popote alipo anampenda. Love wake sasa tukaanza kumtafuta atakuwa nani huyo? Lakini as you know, ili ujue nyoka amejificha wapi, kama ni kwenye kichaka we piga piga na fimbo tutajitokeza atakimbia, au kama ni mtu amejificha vichakani we ukiona kichwa piga atajiwe pale atakimbia tutajitokeza. So kuna shabiki mmoja akajitokeza kumchokoza Tessy, na Tessy bana akakurupuka kutoka vichakani, tukajua kabisa kuna kitu gani kinaendelea. Anaitwa Umi Umi, yeye alisema kwamba eti my love kokote ulipo. Kazi kweli kweli, ulikuwa na mwanaume wako ambaye una uhuru naye kokote unamtaja, tamaa za dunia zimekufanya umekuwa mchepuko wa watu tofauti tofauti. Da, maisha haya jamani, matokeo yake unaliwa gizani, unafichwa kama ARVs. Kwamba eti my love kokote ulipo. Kazi kweli kweli, ulikuwa na mwanaume wako ambaye una uhuru naye kokote unamtaja, tamaa za dunia zimekufanya umekuwa mchepuko wa watu tofauti tofauti. Da, maisha haya jamani, matokeo yake unaliwa gizani, unafichwa kama ARV. Tessy bana akaja kumjibu Umi Umi baada ya kumwambia maneno hayo yakamchoma moyo kwamba alikuwa mwanamke wa mtu ambaye alikuwa na uhuru naye, mwanamke wa Slay alikuwa na uhuru naye, lakini tamaa za dunia zimemponza mpaka sasa hivi anakuwa mchepuko wa watu tofauti tofauti. Kumbuka tu alikuwa na skendo kutoka kimapenzi na Dr. Jembe ni Jembe ambaye right now ni manager wa Harmonize. Baada ya hapo pia ana date sasa hivi na Diamond Platnumz. Inasemekana hivyo, lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja. Angalia jibu la Tessy alafu utajua kabisa hapa kuna kitu kinaendelea. Tessy alikuja kumjibu Umi Umi kwamba ni bora gizani tamu, ni bora gizani tamu kuliko hadharani chungu, ni bora gizani tamu kuliko hadharani chungu. So kumbe ana kwichi kwichi gizani, ile hiyo gizani anadai kwamba ni tamu kuliko hadharani ile ya Slay ambayo ilikuwa chungu. Happiness matters, as long as I am happy, hata nikiliwa motoni sijali wala nini. Haya, enjoy Valentine na wako wa uhuru, acha sisi tuliwe gizani mpenzi.
Jamani, 100% kuna kitu kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tessy. Nadhani umeliona vizuri kabisa hilo jibu la Tessy, inaonyesha dhahiri kwamba ni kweli wana kwichi kwichi na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, lakini gizani, na anadai kwamba hiyo gizani ni tamu zaidi ya ile hadharani ya Slay. Ile hadharani ya Slay ilikuwa ni chungu. Mpaka hapo Diamond na Tanasha walikuwa bado hawajapostiana, so huenda hiyo kauli pia Tanasha Donna Oketch akaipata akaona wewe usinitanie, hebu acha nilinde penzi langu. Akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ni masaa 13 yaliyopita. Kwanza kabisa alianza na upande wa status kule, akaposti makopakopa mekundu, then akamtag Diamond Platnumz akuandika chochote kile, alafu akaja kuposti sasa kupitia page yake sasa ya Instagram, sio kwenye Insta story kule, akaposti hadharani kabisa akasema kwamba thank you me Amal for a special night and happy Valentine's Day to you all. Let us always remember to love each other every other day, not just today. Akasema kwamba love wins, kwamba mapenzi yameshinda, mapenzi yamemshinda mchepuko kule, mchepuko kule, mchepuko nadhani unamfahamu kule, I don't know, ambaye anasema kwamba yeye ni bora ile gizani tamu kuliko ile hadharani chungu. So gizani tamu yeye anaipenda zaidi kuliko ile hadharani ambayo ni chungu. So Tanasha Donna Oketch akatetea penzi lake kwa kuposti hiyo picha akiwa na Diamond Platnumz wakiwa Naivasha kule nchini Kenya. Nimekujuza kwamba tarehe 15 siku ya leo Diamond Platnumz atakiwasha kule nchini Kenya kwenye tamasha la Koroga Festival. You know, jamani, mnyama akisimama stejini hanaga msamaha kabisa. Mbali na Diamond Platnumz pia Harmonize alikuwa na mpenzi wake kule nchini Kenya, not Kenya kumradhi, alikuwa na mpenzi wake kule nchini Uganda, wakiponda raha, wakisherehekea hiyo siku ya Valentine Day wote kwa pamoja. Mimi ni moja kati ya watu ambao kiukweli nikiwaona watu wakiwa kwenye mahusiano wanapendana na siku ya Valentine kama hiyo wanakula raha, wanaenjoy sana. Nitegemea siku kama ya leo, not leo, siku ya jana Valentine, kuona mastaa kadha wa kadha wakiwapeleka wapenzi wao Dubai, wakiwapeleka wapenzi wao Zanzibar kuponda raha, lakini wote siku hiyo imewakuta wakiwa kwenye kazi. So huko huko kwenye kazi, mapenzi mubashara, makopakopa yameendelea huko. Wewe na mpenzi wako mlienda wapi siku ya jana? Au ndo mpenzi wako alikuwa na ile kauli kwamba wewe Valentine ni siku kama siku nyingine tu, hakuna kufanyana nini wala nini, mkakaushiana? Au na wewe ndo wale watu ambao hamuhusiani, hamtaki kabisa kuhusiana, yani huna mpenzi? Hebu nitumie picha yako nikwambie kwa nini huna mpenzi, yani ni sababu gani hasa inakufanya usiwe na mpenzi. Nitumie picha yako WhatsApp, nitakwambia una tatizo gani. Haiwezekani mpaka sasa hivi huna mpenzi. Una miaka 20, una miaka 21, una miaka 22, 23, 24, 25, 30, 32, una mpenzi, 40 una mpenzi. Ni sababu gani hasa inakufanya usiwe na mpenzi? Au wewe una kiburi sana, au wewe ukoje ukoje? Hebu niambie ni sababu gani hasa inakufanya usiwe na mpenzi. Mimi sina mpenzi kwa sababu umri wangu kidogo bado haujafika. Ebane, unaonaje hiyo kauli ya Tessy baada ya hiyo siku ya Valentine Day kufichwa? Unaionaje hiyo kauli kusema kwamba ni bora ile gizani tamu kuliko hadharani chungu? Hiyo gizani sio ya mtu mwingine, ni nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Kozi aliyelengwa hapo ni nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Unaonaje hiyo kauli ya Tessy? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina UBN the MICS no mwanzo Mr. MI himself Middlesimba, nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter. Pia natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge. Fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.